So unamsupport Mungai Eve ama Kibe?
Mimi si support mtu. Mimi na support YouTube. Sababu imewakubalisha. No, Lavington, alisema naishi Lavington. Na mimi naishi hizo area za huko na nimetafuta, bahati mbaya yule nasikia hana nyumba kule kabisa. Hana nyumba. Yeah, nimeambiwa, nimetafuta kila mahali. Sababu nilikuwa nataka nijue ni majirani zangu kule. Nimeenda kubisha kila mlango. Hapa ni kunaishi The Pluto, hakuna. Nyumba zote kule. Sasa yule
Yaani unazunguka kuulizia kama anaishi huko.
Ndio nijue kama ni jirani yangu pale. Lakini bahati mbaya nasikia yule ni Juja Massive Thika Road pale, anachezea Thika Road safi.
Naitwa Johncena Silver.
Okay bro.
Na sasa wewe uko na demu ama uko na mama?
I'm the first artist na CEO wa hiyo ni nini Faruk mwenye alinichukua from day one mpaka leo. So hiyo nyumba si ati nyumba yangu. So hata ile nyumba leo hii Empire ikiamua nitoke ile nyumba hata leo natoka. Kwa hivyo ile nyumba si nyumba yangu. So nataka watu wajue hivyo.
Okay. Mboya, nikikuuliza tukirudi nyuma ni Awilo hiyo hapa. Tukirudi nyuma umesema umesainiwa kwa Empire.
Yeah.
Tukikuuliza hiyo Empire umesainiwa hapo kama msanii una deal na nini hapo? Hapo.
Uko unajua kazi yangu ni gani bro?
Okay, tunajua ni critical.
Ni nini?
Tunajua ni critical.
Na sasa kama unajua kazi yangu si ni hivyo.
So hapo utakuwa una deal na nini?
Art ni si ni mimi sana artist, si nimesainiwa sana artist bro, yeah.
Na bado utakuwa unapiga stuff zako.
Si unaona, acha nikwambie label mtu akisainiwa ni kwa label huwa una make sure kwamba unaona hata leo hii label Wasafi inaweza chukua mtu wa kuchora tu na asainiwe, umeelewa? As long as analeta ni faida kwa kampuni ni well and good, umeelewa?
So inaonekana shughuli yako utakuwa unafanyia huko kwa hiyo nyumba.
Yeah, hata hiyo nyumba saizi ni nyumba kubwa. Naona wana set hapa. Hiyo nyumba saizi ni nyumba kubwa na nataka kuset ofisi yangu pale. Sasa nitakuwa mimi kupatikana nje itakuwa ni ngumu sana.
Okay, nikiuliza ilikuwaje mpaka maybe ukapatana na Faruk hadi akawa kama amekusaini kwenye lebo?
Okay, ni Faruk alinitafuta mwenyewe. Unajua ni Faruk alinitafuta baada ile story ya Butita na KRG, umeelewa? And then wakati aliponitafuta akaniambia anataka like, first of all when he called me, wajamii aliponipigia mara kwanza mimi huwaga nakata simu wasi, yani nakuanga na ile na nilikuwa wakati nilikuwa na stress zangu, akanipigia mara kwanza nikamkatia, akanipigia mara ya pili. Sasa ile mara tatu ile niliposhika nilikuwa nataka kumuuliza wewe ni nini unanisumbua? So akaniambia ni aje Mboya, mimi naitwa so and so na nakupigia niko US sasa hivi. Nikamwambia okay. Akaniambia sasa mimi sitaki mambo mengi, mimi nataka tu nikulipie vacation uende utoe stress. So wakati aliponiambia hivyo I thought it was a joke. Unasikia, I thought it was a joke. When we were talking akaniambia sasa do you have a passport? Unfortunately Mboya sikuwa na passport. So kama ningekuwa na passport labda ningekuwa nimesafiri nje ya nchi. Nikamwambia sina passport. Akaniambia sawa, sasa basi I'll take you to Mombasa. Umeelewa? And then wakati ananiambia hivyo while we were talking alikuwa na book tayari ticket akiwa huko US. Akanibukia ticket two way ticket, nikaenda na 540 nikarudi na Kenya Airways. It's Kenya Airways unajuanga ni expensive. Nilipofika huko akanibukia hadi hoteli ya kulala, chakula nini yani, na tena kunibukia ndege, kunibukia hoteli, na bado alinipatia pocket money ya career ya pesa mingi tu, alinipatia pocket money. Alikuwa ananiambia tu wewe nenda ufanye nini? Utoe stress. Tulipofika huko sasa nikafanya hiyo, nikajienjoy, tukaenda na Tumbili. Aliniambia nichague mtu nataka niende naye, mtu nini atakayenisaidia, sababu mimi niko single, mimi sina mtu. Ikabidi nikachukua tu Tumbili nikaenda naye tukachapa ma content kule. Yeah, so Faruk alinitafuta na aliponitafuta tukakuwa na hiyo inaitwa nini? Hiyo ya kushi inaitwa nini? Tuka mix vizuri. Yeah.
Samani kidogo nikiuliza, una mkataba na hiyo lebo yako ama bado ndo hivyo ulikuwa kama umekurupuka kuingia?
No, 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 no. Hiyo kuhusu mkataba hiyo ni something private. Siwezi ongelea kuhusu mkataba wangu hapa bro. Lakini ukipata mtu amekulipia mpaka nyumba na kuna mambo mengi, akanilia mpaka simu yangu ya kushoot, akanibaia mpaka stand, akanifanyia like mtu hawezi kufanyia hizo zote kama hamna mkataba bro. Umeelewa? Yeah. So people should just watulie tu.
Yeah.
Okay, Mboya, tukirudi hapa tuna watu wanasemanga wewe mtu wa sarakasi. Unaona, tutaamini aje utashika hapo kwa bidii na ufanye kazi yako juu watu wanasemanga Mboya ni mtu wa sarakasi.
Sasa na kwani nyinyi wawili ndio mko na maswali peke yenu? Na kwani hamna watu wengine wako na maswali hapa?
Niko na swali.
Hamna watu wengine wako na maswali ya?
Niko na swali eh?
Swali ziko
Naitwa Johncena Silver.
Okay bro.
Na sasa wewe uko na demu ama uko na umama?
Sina, nimesema, nimetoka kusema hapa niko single bro. Yeah.
Uko single.
Yeah, niko single.
So unaweza pia namba yako ya simu.
Namba yangu iko nje. Yaani everyone, mwenye ana namba yangu sijui ni nani. Yeah, namba yangu iko huko. Yeah.
Ya, niko na swali hapa hivi.
Aha.
Mimi naitwa MC Josh kutoka Fagilia TV.
Okay.
Swali yangu iko hivi.
Aha.
Unamjua The Pluto, si ndio?
The Pluto namjua, namfahamu.
Ameweza kupatiwa 1 million. So naweza tuambiaje kuhusu yeye?
Kuhusu 1 million yake. He, lakini acha nikwambie, nataka sijui nijibu ki Vincent Mboya ama nijibu kama entertainment critic officer.
Zote zote.
Okay, acha sasa nijibu kama, acha nivae nguo za kazi. Kupatiwa 1 million bro, sisi tunajua mbwembwe. Ile siku Mr. Seed akapatiwa 1 million na Eric. Hii kupatiwa 1 million vitu zenye tunaona, umenielewa? Na pia huyo huyo kaka yenu mwenye anasema alipatiwa 1 million ndio yeye akakuja akasema kwamba anaishi sijui, alikuwa anasema anaishi wapi? Lavington ama Kileleshwa? No, alisema Kileleshwa. No, Lavington, alisema anaishi Lavington. Na mimi naishi hizo area za huko na nimetafuta, bahati mbaya yule nasikia hana nyumba kule kabisa. Hana nyumba. Yeah, nimeambiwa, nimetafuta kila mahali. Sababu nilikuwa nataka nijue ni majirani zangu kule. Nimeenda kubisha kila mlango. Hapa ni kunaishi The Pluto, hakuna. Nyumba zote kule. Sasa yule
Yaani unazunguka kuulizia kama anaishi huko.
Ndio nijue kama ni jirani yangu pale. Lakini bahati mbaya nasikia yule ni Juja Massive, Thika Road pale, anachezea Thika Road safi.
Mboya, this is Trudy the actress.
Okay, hi.
Hi, na swali now that okay, niliangalia pale kwa comment section ya Kioko venye alikuja kwako akatembea ukatuonyesha nyumba and everything.
Yeah.
Kapata wase pale kwa comment section wanasema Mboya anapenda kuchase clout and everything. Ma comments hata wewe sijui kama umeziona.
Mimi sisomangi comments.
Okay, so according to you wewe mwenyewe, how do you take these comments za watu ama what keeps yes, what keeps you going?
Ya kuchase clout.
Mtu anakuja anakwambia una chase clout na nyumba.
Clout ya nini? Ya nyumba.
Yes.
Njoo BBS come. Huyu tumetoka naye kwangu huyu. Tumetoka naye kwangu. Anaweza waambia kama hiyo nyumba ni kuchase clout ama ni uongo. Huyu tumetoka naye kwangu. Mwambie aseme. Na hata uonyeshe hiyo video nini ukiwa kwangu.
Swali. Oh, hata oh, video ndio hii.
Ndio hii video.
Nilikuwa na edit edit. So Mboya ameacha vipindi. Ameacha zile vipindi zenye alikuwa anafanya saa hii sasa ni kijana ametulia.
Onyeshe tu. Unaona? Hapa hivi ni nyumba yangu hii. Tumetoka naye kwangu. So ni venye unaona? Unaona? So wenye wanasema ni vipindi ni sawa tu. Wacha endelee kusema ni vipindi. But unfortunately ni kuwa siwezi invite everyone at my house. Sababu it's my private property na it's my private residence. Umeelewa? Na pale si kama umoja mali unaweza ingia hivi hivi. Yeah, so mwenye anasema ni kipindi ni sawa.
Mboya.
Yeah.
Oh, sijasema mimi naitwa Lamonike TV, nimeongea sana na bado sijasema jina langu. So nilikuwa naulizia swali simple tu, swali si la kizusha wala nini. Unawajiona wapi maybe miaka 2 ijayo?
In the next 2 years, I have a vision like nitakuwa niko mbali. Unajua right now Mboya alikuwa amekosa mtu wa kumsupport na financial way. Mboya had an idea but alikuwa amekosa mtu wa kumsupport na financial way. But because of my label and my management, saizi sasa Mboya anafaa kufanya kazi, kazi na kazi ni peke yake. Umenielewa? Na mi saizi nataka nikusema kwamba kwa wale wote niliwakosea zamani nataka wanisamee. Alafu tena
Kuna KRG the Don ama wani? Hebu tuambie kina nani?
KRG the Don. KRG the Don si rafiki, okay, si ati ni rafiki yangu, lakini pia nataka pia kama nilimkosea anisamee.
Aha. Na Butita pale.
Butita kama alinikosea, lakini tusiongelee Butita sababu ni usiku, tutakuwa ni kama tunamtukana. Unajua tukiongea poa sana bro.
Ni MC Bazenga hapa. Nilikuwa nauliza maybe unaweza tuelezea hiyo lebo ya Farouk ina deal na content creators peke yake ama pia?
Okay, hii Empire Group, first of all Empire Group si label yenye ina deal na content creators peke yake. Ni label yenye tukilaunch officially As long as you have something. Empire Group si MC Group yenye itakuwa si Red Cross. Nataka nikwambia tu hivyo. Empire Group si Red Cross. Hata mi Mboya venye wameniinvestia, it will come a time watataka nikuona return. Umeelewa? So if you are out there and wewe ni mfanyibiashara, sababu there are some people wenye wako na good business idea lakini hawana mtu wa kuwafund. Ni when I talk to my CEO ni Faruk huwa ananiambianga hizo. Ananiambianga venye anataka hadi pia kusupport nyi content creators, anataka mwenye content creators mwenye ako serious nini nini, am support and everything. Umeelewa? So if you're out there, maybe unataka uko na something yenye it's tangible na ni kitu yenye in like italeta return and you promise us italeta return, definitely when we launch it officially, tutaweka hizo nafasi hapo nje and then people will do what? People will come.
Kuna swali lingine hapa, kumekuwa na birthday ya nani, ya Mungai.
Yeah. Mungai, yeah, by the way ilikuwa jana.
So bro, hatuja kuona.
Hapana, hiyo birthday acha nikwambie kitu moja. Kwanza Mboya singeweza enda ile birthday. Siwezi enda birthday ile. Sababu unaweza enda birthday ya adui yako wewe. Sababu unaweza enda pale keki ikatwe, alafu keki yako ikuwa wameweka kitu pale. Sasa unaona wanakulisha. Usitoke pale mwanangu, ama utoke pale ucheze na chooni sana pale, sababu unaendesha pale, umeelewa? Yeah, so ile birthday. Lakini mimi swali yangu ni moja. Huyu dada yetu amefikisha miaka 22. Last year bado alikuwa miaka 22. Sasa sijui miaka 22 haisongi ama inabaki pale. Umeelewa? Yeah. Na tena mimi nataka kuuliza swali. By the way, this has been something yenye imekuwa kwa mind yangu sana. I want to ask guys, 22 years old, and you're living with a man. You are a lady 22 years old and you're living with a man. For ukiishi na mwanamke for more than 6 months umeoana, you get? So does that make sense? Mtoto wa 2000 anaishi with a man 22 years old and then yeye ni influencer. That unajua, let me tell you, wa influencers wengi wanakuanga na hii tabia mbaya. Like wakiwa wadogo wanaanza story ya couple channel, umeelewa? Then the couple channel, imagine anaitwa nani, Georgina yule ambaye alipata mimba, she's only 21 years old, umeelewa? And then amepata mimba, so mtoto ako high school akiona hiyo atasema mimi nikipata mwanaume nafanya nini? Na settle na yeye. So tafadhali, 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 huyu ako na 22 years old, tafadhali mnaweza fanya content, lakini kila mtu akuwa anaishi kwake. Hata kama mnafanya ile tabia mbaya, si lazima mfanye tabia mbaya mkituonyesha mnafanya tabia nini? Tabia, sababu tunajua wataachana. Ama nani hapa nini ajua wataachana?
So Mbuya, uja agree na hiyo ndoa yao juu
Lakini Mboya,
Hapana, no.
wanasema ni ndoa.
Mimi sija agree na 22 years old and you're living with your girlfriend.
Yeah.
That's bullshit, man.
Yeah.
You can't.
so Mboya, ni nini nafanya unaona ni kama hawataenda mahali ama
Mi najua. Na mimi nakwambia leo ni tarehe ngapi?
7 7 ya
7th, eh?
Yeah.
Next year tarehe kama hii wakiwa ni pamoja, nitafute, nitakupatia 500,000 Kenya shillings.
for real?
Nitafute.
Sawa.
Okay,
Na
Yeah, next year, yeah.
Mboya.
Mboya, tukirudi kwa mambo ya relationship.
Acha waulize kwanza. Huyu ni demu.
Okay, sawa sawa.
Yeah, okay, Mboya.
Okay, sawa dem.
This is Sally from Sally and Samantha. Na pia waambiwa subscribe before nikuulize.
Subscribe to Sally na Samantha.
Yeah, okay, so juu unasema this sijui Georgina alipata mimba sijui nini nini.
Yeah.
Okay, for you ukipata mtu anakupenda uwezi.
No. Right now at 21 mtu anakupenda. 21 unajua someone is not thinking. Let me just be honest.
Yeah.
21 mtu wa kuna ile childish bado.
Yeah.
Mtu anaanza kufikirianga akiwa 25 and above. Umeelewa? Life begins at how many years?
40. Nasikia ni 40.
Yeah, life begins at 40 years.
Nasikia ni 40.
So, if life begins at 40 and then someone at 22 ameanza life.
Yeah.
Does that really make sense? Kukulana si mbaya, lakini msiportray. Msiportray. That's bad manners.
Okay, Mboya.
Yeah.
Tukirudi hapo mambo ya relationship, tuliona pale Pluto pale na jana alipewa 1 million juu ya kunyoa nywele. Na tukirudi kuangalia vizuri, tukiangalia vizuri, ni kama, sikia swali kwanza, unasikia ni kama haikuwa ya dread, ni kama alikuwa na safa huku chini.
Hiyo ni kipindi. Hata usiniulize kuhusu Pluto tena. Hiyo ni kipindi. Pendi kipindi sasa hii mimi. Nani?
Ni Pluto ni kama amepiga vitu sana ndio maka pewa 1 million, si ya dread.
Sijui hiyo kuhusu kupiga vitu.
Unaweza sema aje hiyo?
Sijui hiyo, siwezi sema hiyo.
Piga vitu gani?
Lakini hiyo ni kipindi.
Huyu ni pale YouTube.
Hiyo 1 minute
Niko na swali hii mambo ya Thee Pluto. Watu wanasema kuwa ndo ile huyu mama ndo amesababisha ile wakati mwingine wakaachana kabisa. Sasa hii amekuja amempea milioni 1.
Hiyo 1 million ni kipindi.
Kipindi bado.
Naweza kuambia ukweli. Kama ojacha nikwambie, when an artist akiita msanii aite press ampatie do. Hiyo oga ni kipindi, kipindi re. Umeelewa?
Yeah.
Ni kama ile ya Mbuzi Gang venye alipatiwa sijui 61,000, hiyo ilikuwa kipindi. Walitoka hapo hivyo na ngapi ngapi? 2K 2K yao safi. Safi. Ni wakiendanga like hakupatiwa 65,000. Mimi nakwambia ukweli. Hakuna msanii anaweza kupatia pesa hivyo mbele ya kamera. Hakuna.
Na ile ya Butita kupea YY ile wakati tulikuwa Ile Butita kupea 5K na
Ati? Ai wewe wacha wewe. Acha. Haezi afford kumpea.
Si uliona ulikuwa tu.
Nani? Mimi sikuwa, mimi nilikuwa nimefukuzwa.
Oh, ulifukuzwa.
Yeah.
So hapa ni malaria.
Yeah.
Nauliza na ile yenye KRG alikupea ilikuwa bado pia hiyo ni kipindi.
KRG alinipea nini?
Alikupea pesa ya kujenga brand.
Hakunipatia.
Alikurushia 10K.
Nani?
Alikupea na viatu nini nini, hiyo bado ilikuwa kipindi.
Nani alinipea pesa?
KRG.
Alinipea lini?
Si Mbondo ulisema.
Hapana. KRG hazinipea, hajanipea.
Ilikuwa kipindi.
Swali ya
KRG hajanipea pesa.
Vincent, angalia hapa mahali pa relationship Mungai Eve. Umesema mtoto wa 22 hawezi kufanya harusi.
No, hawezi ishi na mwanaume.
Nitakana mtu afanye harusi na miaka.
No, si harusi, staying with a man.
Kuzwa wamesema wana announce soon wedding.
Wedding. So no, me no, not kusikiza Kibe. Let me tell you something guys, eh? 22 years old, eh? 22 years old. The other day she was just 18. Umeelewa? And then wame celebrate 2 years anniversary, right? So walianza kudate wakiwa na 20 years. Let me tell you something, 20 years. Niambie a girl 20 years, how does a girl 20 years mature?
Ni kudate ama ni kukulana?
Hapana, sasa wakiishi ni pamoja, hiyo inamaanisha nini? Hawezi kuwa wanaishi pamoja na wanaangaliana usiku.
Oh, bro, Mboya.
Wanafanya tabia mbaya.
Tuulize swali.
Ngoja niulize swali simple. Ngoja niulize swali Mboya. Nilikuwa nauliza, so in short vile Eve Mungai alikuwa anasema, yani Kibe alipokuwa anasema vitu vyote hivyo, yani against nani? Mungai Eve. So unamsupport Mungai Eve ama Kibe?
Mimi si support mtu. Mimi na support YouTube. Sababu imewakubali waweke content zao pamoja, ni mali ni moja. Siwezi support mtu. Mimi ni team Mboya. Umeelewa? Na mimi siwezi support mtu yote.
Bonga na Mboya.
Bonga na Mboya. Yes, mimi ni team Mboya na mimi team Bonga.
Inaonekana uko na shida na Kibe.
Sina, acha nikwambie, yes, mimi niko na shida na Kibe. Let me tell you something, one thing about Kibe, I have a problem with him, eh. Kibe is doing what I'm doing. Umeelewa? Anafanya ni critic.
Anakucopy, in short.
Ananikopi. Kibe is copying me, but yeye ame overdo. Yeye anaongeza matusi. Una get? And then anatukana single mothers, which is not fair. Umeelewa? Kutukana single mothers is not fair kabisa, cause yeye alikuwa ameolewa. No, sorry. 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 Sorry, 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 sorry.
Umesema penyewe
Sorry, sorry, sorry. Siko baya, sorry. Sorry, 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 sorry. Yeye alikuwa ameoa. Alikuwa ameoa hadi bibi yake ako na nini pale, si ndio? Akaacha bibi yake na mtoto. Bibi yake ni nani? Single mom, right? So akitukana single mom anatukana mpaka nani? Bibi yake, umeelewa? Kibe, you can do your critic, but Kibe, you can do your critic, but don't use abusive language to our women. Umeelewa? Hata kama we ni mumama, lakini heshimu mama wenzako. Tafadhali.
Yeye amewekwa na mama, si ndio?
Yeye mimi acha nikwambie, hata si mama, nina huzuni na kusikitisha nikitangaza hii hapa.
Mnyanya.
Yule hajawekwa na mumama, amewekwa na mubaba yule.
Mnyanya.
Na ni mubaba mwenye anamfanyia ile kitu.
Alafu kuna wakati venye umekuwa Mombasa, ulituambia kuwa ulikuwa na gari ulikuwa nayo pale.
Ina get, you get it? Yeah. Gari, yes.
Ukasema hiyo gari ni yako na ukasema hiyo gari yako iko sawa sana kama sijui inafanana na Mungai Eve ama hiyo gari yenyewe iko wapi?
Yeah. Yeah.
Tunaweza iona.
Okay, gari kwa sasa hivi huku uangalie ile interview ya Tumbili tulifanya na Tumbili TV. Hivi hujaangalia, enda uiangalie sasa ndio utapata. Ile gari siwezi kuja nayo. Acha nikwambie nani dadangu, mimi siwezi kuwa na gari Nairobi na sina driving license. Sijataja Mungai Eve hapa. Sijataja Mungai Eve. Siwezi kuwa na gari na sina driving license. Yule dada yetu tunaomba tafadhali, Atuonyeshe driving license yake.
But kuna mwenye akasema hiyo gari yenye ulisema ni yako, alijitokeza akasema hiyo gari ni yake.
Namdea. Nani?
Sijui ukweli.
Nani alisema ni yake?
Hujaona hiyo video?
Walisema gari ni ya Mungai Eve.
Ah, hiyo gari si ya boss.
Yeah.
Unataka nipigie ni watu wa hiyo yard? Uongee na wao. Hiyo gari kuna paperwork ndo nangoja, afu nangoja niingie shule nipatiwe driving license ndo niende.
Oh, haujui kuendesha gari.
Yeah, so hopefully yes, no, sina driving license. Najua kuendesha lakini sina driving license. Mimi siwezi kukosea NTSA kuchukua driving license.
Na unaenda kwa driving nini?
Siwezi kukosea NTSA nikuwe naendesha gari barabarani huku na sina driving license.
Okay.
Yes. Na naomba Mungai Eve atuonyeshe driving license yake.
So tukimalizia,
Mkimtafuta mumwambie no, hii point niko una hepa na ni point ya muhimu.
yeah.
Wewe umesema kwenda driving license.
Atuonyeshe driving license. Hakuna driving license.
Unaenda si unaenda kuchukua ama unaenda kukaa huko ndio upewe?
Oya, inasemekana gari ni ya Trevor. Hiyo gari ni ya Trevor, si ya Mungai Eve.
Ati?
Hiyo gari ni ya Trevor.
Na hata pia si ya Trevor. Sababu hajamaliza ni kulipia. So guys, asante sana. Asante sana. Ah, no. Thank you so much guys. Ni hivyo.
Ni alone.
Mimi ile siku nitakuja kufungua roho.
Ni alone.
Yeah.
Nitakuja kusema kitu. Hiyo gari walinunua Mombasa. Sinajua hadi ni mali walinunua. Mali gari yangu iko. Hii si true, hii ni ukweli. Mali gari yangu iko. Gari yangu iko. Yard yao it's one like gari nini yangu iko hapa and then kuna yard hapa afu walinunua hapo kando. Walidanganya watu waliimport, hawakuimport. Ile gari hadi nasikia kulikuwa na bargaining power pale. Walifanya bargaining ya kutosha. Wallahi si uongo, ni ukweli.
Ni MC Bazenga hapa.
Yeah, ni hivyo bro.
Nilikuwa nakuuliza uko na evidence unaweza
Eh? Yes. Yes, akuja apinge. Apinge, atuonyeshe logbook ya gari yake kama ni yake, atuonyeshe logbook hivyo tu.
Na unanunua gari kama hauna vitu yoyote.
Nani mimi?
Kila kitu.
Nani mimi? Ile gari sijasema nimenunua bro.
Umenunuliwa.
Nimenunuliwa.
Gari on Thursday Mboya.
Ni ipi?
Hiyo gari yako.
Mi gari yangu? Not unless uko na fare ya kwenda Mombasa.
Niko nayo.
Sawa, ni sawa. Ya ndege?
So iko Mombasa?
Ya ndege?
Gari iko Mombasa.
Uko na fare ya ndege? Ama nikulipie.
Eh, niko na fare.
Sawa, ni sawa tu.
Ni hivyo wadau, tumalize yani.
Asante sana. Sawa, thank you so much guys, and make sure we, hebu acha kwanza nijipigie debe.
Haya.
Hello guys, Vincent Mboya here. Make sure you subscribe to my channel Vincent Mboya the Entertainment Critic Officer. Road to 20K subscribers. Niko na 13K. Bye bye.
Okay, msubscribe to Awilo hiyo pia.
Yeah. Tufanye bash. Ami nywangi pombe.
Pige kwa Awilo hiyo.
Mtoe mic pole pole.
Kidogo tu.
Mtoe mic.